Tunaposema mikondo ya maji tunamaanisha ni maji yanayotembea kwa kasi kuelekea mwelekeo mmoja. Kuna mikondo mingi sana ya maji katika bahari zilizo juu ya uso wa dunia yetu, na mikondo hii ina umuhimu mkubwa sana katika hali ya hewa ya dunia yetu kwa ujumla. Tunajua kwamba maji ya bahari hayawi yametulia sehemu moja, bali daima huwa katika mwendo yakielekea pande tofauti tofauti. Leo tunaangalia mkondo wa maji ya bahari ambao una nguvu kuliko yote na wenye umuhimu mkubwa sana katika kuitunza hali ya hewa ya dunia yetu. Mkondo huu unajulikana kwa jina la Antarctic Circumpolar Current, ama kwa kifupi hutajwa kama ACC. Mkondo huu wa maji hulizunguka bara la Antarctic na ndio maana huitwa mkondo wa Antarctic Circumpolar. Huu ndio mkondo pekee duniani ambao hakuna mahali popote ambapo maji yake yanagusa nchi kavu na hivyo hayaongozwi kwa kugusa nchi kavu. Mpaka sasa sayansi haijagundua mengi jinsi ambavyo mkondo huu unavyojiendesha, ingawa hadi sasa kuna kundi la wanasayansi kutoka nchi 13 duniani ambao wanafanya tafiti ili kuendelea kupata mwanga wa maarifa kuhusiana na jinsi mkondo huu unavyofanya kazi. Huu ndio mkondo ambao unaunganisha bahari zote duniani. Kama ulikuwa hujui ni kwamba mkondo huu wa maji umekuwa na umuhimu mkubwa sana katika kuitunza hali ya hewa ya dunia yetu. Mkondo huu husambaza joto, maji matamu, yaani fresh water, na husambaza gesi ya carbon dioxide kwenda kwenye bahari kubwa za dunia yetu. Umuhimu mkubwa pia wa mkondo huu ni kwamba hulitunza bara la Antarctica libaki likiwa limepoa na liwe kwenye hali yake ya kuganda kwa barafu. Ili tuelewe kwa kina umuhimu wa mkondo huu, tujiulize hili swali: ni nini kitatokea endapo mkondo huu ukisimama au ukivurugika? Kama mkondo huu ukiharibika, labda kwa kusimama au kwa kuvurugika, basi kutatokea mabadiliko makubwa sana ya hali ya hewa katika sayari yetu ya dunia. Kwa mfano, bara lote la Ulaya halitakalika tena, maana litafunikwa na baridi kali mno. Pia upande wa kaskazini mwa bara la Amerika nako kutakuwa na baridi kali mno, hakutafaa kuishi tena. Tumesema kwamba mkondo huu wa ACC ndio mkondo mkubwa na wenye nguvu kuliko yote, na hii ni kwa sababu ukipima maji yanayotembea kwenye mkondo huu utapata jumla ya cubic mita za maji milioni 165 hadi 182 kwa kila sekunde moja. Kwa maneno rahisi ni uchukue maji yote ya mito yote duniani kisha uizidishe mara 100 ndio upate kiasi cha maji ya mkondo huu. Pamoja na nguvu hii yote, mkondo huu hauna kasi kubwa kuliko mikondo mingine ya bahari. Mkondo wenye kasi kuliko yote duniani ni ule mkondo maarufu uitwao Gulf Stream, au kwa maneno mengine huitwa Atlantic Meridional Overturning Circulation, kwa kifupi AMOC, ingawa kwa jina lingine ambalo limezoeleka kuutaja mkondo huu ni Giant Conveyor Belt. Wastani wa spidi ya maji ya mkondo huu ni maili 4 kwa saa, sawa na kilomita 6.4 kwa saa, ingawa kadri unavyoendelea mbele upande wa kaskazini spidi hupungua hadi kufikia kilomita 1.5 kwa saa. Mkondo huu hubeba cubic mita za maji milioni 20, mara 100 zaidi ya mto Amazon. Hapa ni RGS TV, endelea kwa pamoja nasi. Hiyo ni habari ya mkondo wa bahari wenye nguvu kuliko yote na mkondo wa bahari wenye kasi kuliko yote. Rafael Mtui na karibu.